Asante sana. Almost Jakababa 1 hour. Nitaongea mada mbili, Mr. Speaker. Na naomba tu uniongeze dakika moja. Mimi nitaanza na mambo ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na unajua raundi siasa imetuchanganya. Siasa ni ngumu. Usijui ujui ukwe pande hii au ukwe pande hii. Oh, Mr. Speaker, oh, Deputy President ya Kenya alikuwa anahojiwa. Akasema kila kitu yenye hata tulikuwa tunajua. Maybe mimi nafikiria na akili yangu ndogo, maybe William Samoei Ruto aliona Rigathi Gachagua sio mtu wa kuweka siri, akamtoa kwa wall. Nafikiria kitu kama hiyo. Maybe ukiongea kitu na yeye asaongea, oh, wewe unatoa siri yetu na mimi ndio admin, akamtoa. So William Samoei Ruto,
Oscar Sudi ndiye anafanya hiyo kazi.
nimesema William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto nani, Honorable Rigathi Gachagua saa hii amebaki kama picha. Picha yake inatumika na jina, lakini kimwili hayuko.
Kweli kabisa.
Gachagua anatumia vitu mbili, sura yake na jina yake, ndio Ruto anatumia. Juu kwa nini nasema hivi? Kulingana na venye William Samoei Ruto anafanya, Rigathi Gachagua ati Gachagua atatuambia venye waliiba kura. Inatusaidia nini? Hakuna. Muliiba. Si muliiba na yeye, ndio yeye anakutoa. Na muliiba na yeye sasa anakutoa. Muliiba na yeye sasa hii ni yeye anakutoa. Na ningependa kuambia Deputy President ya Kenya, Rigathi Gachagua, pia wewe uko na shida moja. Ukienda kila mahali athirere. Kila mahali ukienda unaongea, unapenda kuongea Kikuyu. Mimi nimeshangaa juzi Deputy President ya Kenya akumarikiti kitamaongea na Kiswahili anaongea na Kikuyu. Tu ni wewe sio Deputy President ya watu wa Mt. Kenya. Wewe ni Deputy President ya wa Kenya, si watu wa Mt. Kenya. Ukiongea jua deputy ya wa Kenya, sio deputy ya watu wa Mt. Kenya. Kila kitu mlima. Sisi watu wa mlima. Wewe ni deputy ya Kenya. So na mimi kama bwana, si ati naongea kwa ubaya. Oh, Rigathi Gachagua kusema tu ukweli, akae deputy kulingana na behavior zake, kuvaa kwake, kuongea kwake. Lakini kumtoa nayo pia ni mbaya. Na mimi najua hakuna mahali hata watu wa UDA mwenye ulipiga Ruto kura, hakuna mahali uliona picha Rigathi Gachagua kwa ballot hapo. Hakuna. Picha ilikuwa hapo ni picha William Samoei Ruto, sio picha Rigathi Gachagua. So mungetaka mzuri, Gachagua aende nyumbani, William Samoei Ruto waende nyumbani wote.
Yes. Wawili waende. Hapo ni sawa.
Hakuna mwenye alipigia Ruto kura, hakuna mwenye alipigia Gachagua kura. Walipigia William Samoei Ruto. Ruto akachukua Rigathi Gachagua kama deputy wake. Wakienda nyumbani, Ruto aanze, wateremuke nyumbani.
Yes.
Lakini mambo ya kutuambia ati Rigathi na Oscar Sudi, nimesikia umesema vizuri ati umepea deputy president 1 week. Ati 1 week ni mingi. Ningependa kuambia wabunge, nyinyi mnataka kutoa Rigathi Gachagua. Si mnamtoa? Wabunge si mnamtoa? Wewe pia chukua sabuni weka kwa kichwa na uchukue wembe weka kwa mfuko. Sawa yote unaweza nyolewa pia wewe. Wewe unacheza na Ruto nyinyi. Ruto. Gachagua niambie. Gachagua ameenda. Tunaweka nani? Mmeanza kutuambia hapa tunaweka Gladys Wanga. Mara Kindiki. Na mimi nasema hivi. William Samoei Ruto, Gachagua ni mzigo yako, beba. Hiyo ni mzigo yako. Na nyinyi wote ni wakora. Hakuna mtu mzuri hapo. Ati sasa saa hii sisi tubebie Ruto Gachagua. Ati saa hii Ruto anatuambia ubaya ya Rigathi Gachagua.
Huyo ni mtoto wako, wallet yako, wewe kwa mfuko, tembea na yeye.
Yes. Kweli. Ongea
Watu sio wajinga. Sisi sio wajinga. Wakati mlikuwa mnatembea door to door mkitafuta kura, William Samoei Ruto alisema vizuri na mdomo yake, mimi nikipata president 2022 sitafanyia deputy wangu venye nilifanyiwa. Mwenye alikuwa na ule mwenye alikuwa na sio Ruto mwenye akusai. Ule ni mwingine. Mwenye anaongeza na ule mwenye alisema ata protect mtu wake ni mwingine anaongeza hii. So William Samoei Ruto, waje kutuweka na mzigo yako, beba mtu mzigo yako. Na watu wa Mt. Kenya, watu wa Mt. Kenya, Rigathi Gachagua ni mtoto wenyu, hiyo ni kitu yenyu. Na Rigathi Gachagua, wewe pia wewe ni deputy ya Wakenya, sio watu wa Mt. Kenya. Ukatuambia UDA ni kampuni. Sasa iko kampuni, kila mtu amechukua kitu yake, kila mtu amechukua, umebaki peke yako. Wewe pia chukua yako uende. Hiyo ndio nakuambia, Ruto alikuwa mjanja, aliambia watu wa Mount Kenya, ukitaka kuja kwa party yangu, vunja yako, ungie kwa yangu. Au na ujinga yao kavunja yao, wakuacha Jubilee, wanaingia UDA. Saa hii hamuna chama,
Hey, hawa.
mko watoto ni kama nyinyi ni watima wote.
Ofa.
Hamwezi kuja kwa bwana. Kenya inataka wenye wamekomaa akili. Na Ruto naambia niko hapa Jacaranda. Mimi najua Williams atamaliza zake. Na mimi naomba Mungu. Naomba Mungu Ruto amalize zake tano. Ukiona ukisikia mtu anasema ati Ruto anaenda miaka 10, peleka mabara pimwa akili yake.
Yes.
Wakenya wanaumia, huyu jamaa jali.
Aende.
Wanaiba pesa. Pesa zinapatikana, Wavinya tena anapatikana 670 million.
Hey, hawa. Nje.
Tunaambia ati Kenya kuna pesa, pesa iko. Sisi tunaambiwa ati tuende tutoke Kenya, tuende tutafute kazi nje. Museveni naye anakuja kudanganya William Samoei Ruto. Kwa watu wako waende nje. Mimi nilichukua watu wangu nitoa Uganda nileta Kenya.
Wakukuza Waganda.
Hiyo ni rafiki. Wakenya wanateseka huko Saudi Arabia. Nani Museveni anadanganya Ruto. Au waende. Na unajua kutoka hapa hadi huko unatumia around 100,000.
Hey, hawa.
Na Museveni ni mjanja. Kutoka Uganda hadi Kenya ni 20 bob. Ama unaweza ingia miguu. Hizo hizo ya aoni. Ana tukiongea bado tunaweka kwa Subaru. Mimi Mosi anajua mama yangu anizaa siku moja na nitakufa siku moja. Venye nitakufa nyinyi pia mtakufa kama mimi. So William Samoei Ruto, mimi nakuambia ng'ang'ana na mzigo yako. Rigathi Gachagua. Hatutabeba mzigo yenye sio yetu. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker, seconds 30 tu peke yake. Oh. Ningeomba kijana, vijana, vijana, vijana. Raundi ni wakati yetu. Tuache mambo ya ukabila. Nakumbuka mimi kwa nini nilikuwa na support Gen Z. Gen Z hawakuwa na ukabila. Juu Gen Z wa Kisumu, Gen Z wa Murang'a, Gen Z ya Mombasa walikuwa na fikirio moja. Fikirio ilikuwa ni moja. Hawakuwa na mambo ya ukabila. Ruto akaona oh, hao ndio walikuwa hustler. Kaita Raila. Mambo ikaisha. So kama wewe uko hapa, kama una ID, kama ndugu yako ana ID, mwambie achukue ID. Bibi yako ana ID, enda tafutie bibi yako ID. Tutatembea door to door. Kama uko na bibi, ID yako, ID ya bibi yako. Bora tu William Samoei Ruto aende nyumbani.
Yes.
Mimi hata kama hata Mende itasimama president, Mende itasimama president ili tupe Mende, lakini sio William Samoei Ruto. Asanteni sana.